The waiting is over. Mashabiki walikuwa wanataka kufahamu nini ambacho Harmonize anaenda kukifanya kwenye ngoma yake ya Attitude akiwa amemshirikisha Awilo Longomba lakini pia H Baba. Hawa ni malegend wawili ambao wamekutanishwa na mdogo wao anaitwa Harmonize. Ngoma imetoka leo ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2021. Harmonize amechange sana humo ndani. Kama ambavyo unafahamu, Harmonize ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini kwenye ngoma yake ya Attitude amebadilika na ameimba Lingala, sio tunaita nini yale? Bolingo. Bolingo ndo style ambayo Harmonize ameimba humo ndani, na of course ni mziki mpya kwa Harmonize na hata kwa mashabiki kuupokea kutoka kwake. So kulikuwa kuna anasema ile hamu ya kujua nini ambacho Harmonize anaenda kukifanya. Leo hii ikiwa tarehe 23, Harmonize amewapa kitu ambacho mashabiki walikuwa wanataka kukipata. Sijui ambao umeangalia hii ngoma umeionaje? By the way, in case you don't know, ngoma hii ndani ya dakika 40 tayari ilikuwa imeshafikisha views 100,000 kwenye upande wa YouTube. Unaweza kuona ni mapokezi makubwa sana ya Harmonize ambayo ameyapata kupitia ngoma yake hii mpya inakwenda kwa jina la Attitude. Ni ngoma fulani ambayo inaelezea bata zaidi. Harmonize humo ndani pia ameimba si Kifaransa, tunasema hivyo ni Kifaransa, Kikongo humo ndani kaimba, melewa. So ni style fulani ambayo imembeba sana Harmonize na ukweli kabisa imepata mapokezi mazuri na watu wamependa kile kitu ambacho Harmonize amekifanya kwenye ngoma hii mpya ya Attitude. By the way, H Baba pia ameimba kidogo na Awilo Longomba amefanya kama mashup tu, ameimba ngoma zote ambazo ameshawahi kuzitoa zile ngoma kali zile ambazo zimehit sana miaka ya nyuma. Awilo Longomba mwandani ameweza kuziimba pia. So amechukua hichi, amechukua hichi. Kuna mistari mipya sana ambayo Awilo Longomba ameitumia kwenye ngoma yake mpya, ngoma ambayo ameshirikishwa na Harmonize inaitwa kwa jina la Attitude. Mashabiki wapo wanakaa wanasubiri kuona ni nini ambacho Harmonize atakifanya kwenye video, lakini zaidi na zaidi watu wanaifananisha ngoma ya Harmonize hii inakwenda kwa jina la Attitude na ngoma ya WAAH ya kwake Diamond Platnumz. Tunafahamu Diamond Platnumz kupitia wimbo wake wa WAAH ameweza kuweka rekodi nyingi sana. Mpaka sasa ikiwa ni miezi minne tu, Diamond Platnumz amefikisha views milioni 60 kwenye upande wa YouTube kupitia hiyo video ya WAAH. So watu wanasubiri kuona nini ambacho Harmonize atakifanya kwenye Attitude. Audio tayari mpaka sasa imepata views 100,000 ndani ya dakika 40. Haijawahi kutokea kwenye wimbo wote wa Harmonize hiyo rekodi kuiweka. Ameiweka sasa hivi kupitia ngoma yake ya Attitude. So wengi wanasubiria kuona kwenye audio nini ambacho Harmonize anaenda, kwenye video nini ambacho Harmonize anaenda kukifanya. By the way, jana Harmonize alitease kipande cha video kutoka kwenye wimbo huo na watu wakawa wanafananisha kwamba style fulani ambayo Harmonize alikuwa ameivaa inafanana na Diamond Platnumz. Ukiangalia tofauti ilikuwa ni rangi tu, Diamond Platnumz alivaa nyekundu, yeye amevaa blue. So watu washaanza tayari kucompare. Lakini pia ukisikiliza vizuri ngoma ya Attitude, utagundua pale mwanzoni kuna melody fulani hivi ambayo Harmonize ametumia hasa kwenye beat ya producer. Hapa ni mzigo kwa producer sasa. Watu wanafananisha mbona inafanana na Lokonolo. Najua nakumbuka vizuri hiyo ngoma Diamond Platnumz alishirikishwa humo ndani. So hizo ni comment tu za mashabiki ambazo wamekuwa wakipita nazo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye YouTube pia ni kwa namna gani ambavyo watu wameweza kusikiliza na kuipenda huo wimbo. So kwako wewe ambao umesikiliza, una comment gani kuhusiana na wimbo huo na unategemea Harmonize atafanya kitu gani kwenye video ya Attitude? Stay with me kwenye mitandao ya kijamii. Instagram napatikana kama Rick Media TZ, Facebook kama Rick Media TZ, unaweza kupita huko pia kulike page yetu, lakini bila kusahau Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania ambao kwa sasa wana simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 16. Unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania, lakini bila kuwasahau Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Bwana, sehemu ambayo mimi nipo hapa kama ambavyo unaona leo niko sehemu tofauti kabisa. Ni duka jipya hili la nguo linafahamika kwa jina la Afisa Wear, liko hapa Mwenge TRA. Kuna nguo za kila aina utazipata hapa. Wale vijana wenzangu, watu wa maofisini, kuna suti, kuna viatu classic, kuna yani kofia nini, maunyama yote unapata hapa kwenye duka hili la Afisa Wear lililopo Mwenge TRA. So cha kufanya unaweza kumcheki pia Instagram, unapatikana kama Official Afisa Wear, au sio? Mimi naitwa Ricky Kisalala Son, behind the camera ndio ilikuwa ni director Mo.